Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Dylan, mtoto wa Hamisa Mobetto pamoja na Hamisa Mobetto mwenyewe. Kuna video hapa ambayo Dylan, Hamisa ameweza kuiposti kwenye page ya Dylan, lakini pia Hamisa ameweza kuishare kwenye page yake ambayo inamuonesha Dylan. Tunafahamu aliweza kupata ubalozi wa hawa jamaa ni Juventus Academy. Ni academy inayojishughulisha na kukuza vipaji vya mpira, kukuza na kuendeleza vipaji vya mpira kwa watoto. Unaona bwana. Sasa Dylan alikuwa balozi na niweza kuwaleteaga hiyo taarifa nadhani. Sasa hapa ni maendeleo ya huyu dogo baada ya kuwa amejiunga na hiyo academy. Inavyoonekana dogo anapenda soka kinyama. Kwa hivyo Hamisa alimpeleka pale na wakampokea na akapewa pia na ubalozi. Kwa hivyo dogo maendeleo yake Hamisa anakuambia ni mazuri sana. Maendeleo yake ni mazuri, mtoto anazidi kipaji chake kukua kwa kasi ya ajabu. Kwa hivyo usije ukashangaa kesho na kesho kutwa Dylan anakuwa mchezaji mkubwa, watu mnaanza kuachama tu, hey, imekuwaje? So ndio hivyo, mtoto anaanza toka akiwa mdogo, unaona kwamba kipaji kipo. Na amepost hiyo video na kusema kwamba anafurahia sana experience ninayoendelea kupata. Maanake hapa ni Hamisa ameposti kwenye page ya Dylan alafu na kuandika kama Dylan ndo anaandika. Anasema kwamba anafurahia sana experience inayoendelea kupata hapa Juventus Academy Tanzania. Nimepata marafiki wapya na coach wetu yuko vizuri. Tumekuwa na wakati mzuri sana and I can't wait kwenda Italy kwa mafunzo zaidi. Anasema kwamba na kuonana na wachezaji wa timu ya wakubwa ya Juventus. Unaona bwana. Sasa manake ni Hamisa ameposti kwenye page ya Dylan na kuandika kama Dylan ni kwamba suni watakwenda Italy kuonana na timu ya wachezaji timu ya wachezaji wakubwa wakubwa, kwa sababu hii Juventus ya hapa Bongo ni ya kukuza vipaji kwa watoto. Kwa hiyo manake ipo timu ya wachezaji wakubwa Italy. Unaona bwana, so ataenda huko kuonana nayo. Yakasa kwamba we niambie timu yake tu. Anasema kwamba nakwambia kukikucha niko mpirani na shangilia. Huyu akaja akasema kwamba kuna siku Mwambino atakuhitaji. Anasema Mwenyezi Mungu halali. Yakasa kwamba amen, nimewaza hilo pia. Na ikute anapitia humu kucheki huku akijilaumu kwa maamuzi ya kulazimishwa na familia yake ya kishetani. Kumkana mtoto wake. Ipo siku atajutia mno. So watu wanaamini kwamba inawezekana Diamond Platnumz pia anapitia pitia kwenye page ya Dylan na kuona jinsi ambavyo mtoto anazidi kukua, mtoto anazidi kupiga hatua kila siku kile itwayo leo. So hapa anasema kwamba inawezekana anapita pita humu na anajilaumu kwa maamuzi ambayo aliyachukua ya kumkana mtoto. Au akaja akasema pia kwamba and is going to be too late. Anasema because mtoto atakuwa na ataona kila kitu, yani hahitaji kuhadithiwa. Ogopa sana teknolojia, kwa sababu kwamba yani ndivyo itakavyokuwa obvious, sababu Mwambino ana miaka 35 now. Anasema kwamba so he go like 2 to 3 years only, soon he is 40. Anasema habari kwisha, pole yake. Yakaza kwamba kabisa Mungu wetu halali, ipo siku very soon. Yakaza kwamba inshallah, kwa sababu kwamba sawa Mungu. Yakaja akasema kwamba guys, just look how tall and handsome this boy is. Anasema kwamba he is just 7 years old. Yakaza pia kwamba tall, health and looking boy. Yakasema pia kwamba Mungu akutetee kila unapopita. Anasema kwamba na awe mlinzi mkuu kwako. Yakaja sasa kwamba sasa kwamba the next superstar. Anasema God doesn't sleep. Yakasema pia kwamba go mtoto mzuri. Yakasema kwamba yani Dylan ni handsome na atakuwa mrefu sana. Kwa sababu kwamba rooting for you boy. Anasema kwamba go, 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 go star. Kwa sababu kwamba inshallah baby boy, we can't wait for your journey. Anasema kwamba may God be with you. Anasema kwamba we are rooting for you. Yakasema pia kwamba go Dylan, We are super proud of you. Yakasema pia kwamba wow, every mother's love is superb more than father's love. Anasema well done Hamisa Mobetto for raising your children by yourself without their fathers. Yakasema pia kwamba Mungu akutangulie kijana, juhudi zako ndo zitafanya ndoto iwe. Yakasema pia kwamba good boy. Yakasema kwamba Mama D, ingependeza zaidi wa block watu wazima hovyo wote wanaokaa kuleta chuki zao kwenye peji ya mtoto. Kwa sababu kwamba Mungu akuongoze mtoto mzuri. Mungu ameanza kukupa baraka na kukufuta machozi ya kukataliwa na baba na watoto wa kubezwa, huwa Mungu anawapa mafanikio sana. Huyo mtoto atakuwa mtu mkubwa sana hapa nchini. Yakasema pia kwamba oh God, every time I see Dylan I'm becoming so excited. Anasema kwamba he is so blessed. Thank you mama for taking good care of him. Anasema his sister and your mom stay strong and blessed. Yakasema pia kwamba hard pays. Yakasema pia kwamba Mungu aku, by the way ameandika work hard pays. Mungu akulinde baby. Kwa sababu kwamba my baby die. Yakasema kwamba go big boy. Anasema I can't wait for the day I will see you on the TV. Yakasema kwamba mashallah, wow, go baby boy, do it for your mom. We are blessing for you. Huyu akaja akasema pia kwamba go baby go. Anasema go baby go. Anasema kwamba may God keep your mom for you always. Kwa sababu kwamba get it done, Prince D Dylan. Akaja akasema kwamba go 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 far King D. Kwa sababu kwamba God just tears happy for this boy. Anasema kwamba all the humiliation. Kwa sababu kwamba inshallah Mungu akutangulia kijana wetu.
Hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.